Tunazo taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Birehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha tumia mifuko mitatu ya Yaramila Otesha ya kilo 50. Kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi unapoanza, tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi, tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi, tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu, utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara Mtewele General Traders Njombe, au piga simu namba 0753947715.
Yara, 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 kwa mazao yako.
Kaburi lake lenye mnara mrefu na vyumba mbalimbali lipo kando ya barabara kuu ya Makambako Njombe, nje kidogo ya zahanati yake ya tiba asili na tiba mbadala, na imeelezwa kuwa ujenzi wa kaburi lake uligharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Nani wa marehemu Anthony Mwandulami?
Mimi ni Naboti Mwapa. Anthony Mwandulami ni mtwazi mwenzangu, tumeoa nyumba moja.
Poleni sana kwa msiba huu ambao umewakuta.
Asante.
Hebu tueleze kwa ufupi, marehemu alijijengea kaburi. Hilo kaburi linaloelezwa kwamba alijijengea likoje, lishakamilika au bado kuna vitu vingine atakuwa lifanyiwe?
Bado kidogo nataka lifanyiwe marekebisho kidogo. Kujengwa imejengwa, lakini inatakiwa ijengwe tena kwa ndani hapa chini, ijengwe chumba cha kumhifadhi mwili wa marehemu ambayo ni Anthony Mwandulami.
Umeeleza kwamba kaburi hili litakuwa kama na mfumo wa kiutalii, kwamba litakuwa litawekwa kioo. Hebu tueleze itakuwaje kwaje?
Ikisha jengwa hapa chini panawekwa winchi ya kumpandisha juu. Hapo juu patakuwa na kioo kupandisha juu, kutaka kuangalia mwili wa Anthony Mwandulami, ndo unapandishwa mwili unapandishwa kwa winchi hadi hapo juu kwenye kioo, ndo unaangalia. Enzi ya uhai wake ndo alivyosema. Halafu ukishaona huingii bure unapotaka kuangalia mwili wa marehemu, lazima uingie kwa pesa. Hapo juu unapopaona ni mapokezi ya kupokea mtu anayetaka kuangalia mwili wa marehemu.
Inasemekana pia aliwajengea na wake zake, au nao itakuwa kama hivyo ulivyosema au kuna utofauti?
Itakuwa hivyo hivyo kama alivyosema marehemu, wote watapandishwa kwa winchi mpaka pale juu. Utakuangalia wake waliokuwa naishi na marehemu.
Sasa utakuwa kwenye chumba hiki au kuna vyumba vingine ambavyo vimetengenezwa vina utaratibu kama huu?
Ni vyumba hiki hiki kimoja.
Kitakuwa na miili ya hiyo wake zake.
Miili yote ya wake zake. Kwa enzi ya uhai wake ndivyo alivyokuwa anatamka.
Unasema kwamba huenda mazishi yakafanyika Ijumaa ya wiki hii. Unadhani maandalizi yote yatatosha kufanya hayo yote ambayo marehemu aliagiza ya kutengeneza hizo winchi na kioo na nini, itatosha kweli?
Nadhani shughuli hizo zitakamilika kwa sababu hakuna kitu ambacho vingine alishaandaa mwenyewe marehemu enzi ya uhai wake.
Naona kuna vyumba vingi. Hivi ni kwa ajili ya nini?
Kuna hapa kwenye kujenga kaburi hapa kuna store alijenga, yani jenga kaburi na store ya kuweka kama vitu vidogo vidogo, pengine maua na nini. Ndio maana aliweka store ya kuweka maua pale. Mashahada mnapoingia, unachukua mashahada unaweka hapo kwenye mwili wa marehemu.
Taarifa zinasemaje, labda nini hasa kimepelekea kifo chake?
Kifo chake kwa kweli ni masikitiko makubwa ambayo mimi nimeyapata kama mtozi mwenzangu kupokea kama amefariki, lakini sijajua zaidi. Kama angekuwepo mwenzangu mwingine angeweza katolea maelezo.
Mpaka sasa hivi maandalizi yakoje kwa hapa nyumbani?
Hapa nyumbani tunaandaa tu kukaribisha wageni, vyakula na nini.
Marehemu alikuwa na wake wangapi labda na ameacha watoto wangapi kama unaweza kuwa unajua?
Marehemu ana wake watatu ambao wako hai.
Nimezungumza na ndugu wa marehemu akiwemo dada yake Bi Neema Mwinami na kukuta maandalizi ya mazishi yakiendelea.
Asante sana.
Unaitwa nani na ni nani wa huyu marehemu Anthony Mwandulami?
Naitwa Neema Mwinami. Mimi ni mdogo wake wa Dr. Mwandulami.
Okay, taarifa hizi zimekushitua kwa kiasi gani?
Kweli zimenishtua sana toka niliposikia kwamba kaka naumwa. Nilichelewa sana kusikia kwa vile sikuwepo. Kwa hiyo niliposikia nilimpigia simu wakati bado yuko Dar es Salaam. Akapokea, tuliongea sana. Nikamwambia kaka, naomba nikuombee maana mimi nimeokoka. Akasema naomba uniombee sana huko. Na mimi mwenyewe naomba uniombee sana kwa Mungu ili aweze kunisaidia. Kwa hiyo nilipoendelea kumtafuta wakati mwingine simu haikupatikana tena. Kwa hiyo pale nikampigia dadangu, vipi maendeleo ya kaka yanaendeleaje? Siku inayofuata akasema kaka ametuacha. Kwa pale nikawa na uchungu sana, maana ndio tunayemtegemea katika familia hii. Yeye kama ana ushauri mzuri katika, yani ukimwomba kitu chochote akusaidia na kusaidia. Kwa alikuwa kama ni msaada kwetu katika familia. Tuna uchungu sana kwa kuondokewa na huyu Dr. Mwandulami ambaye ni Anthony.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Ugonjwa mimi kwa vile nakaa mbali sikufuatilia sana na alikuwa anaumwa nini. Yeah.
Na pengine kitu gani hasa cha pekee unachokumbuka aliwahi kukuambia au aliwahi kukufanyia?
Nakumbuka sana alikuwa ni mtu mwenye upendo. Pia alikuwa ni ukimhitaji msaada wote alikuwa ni mtu mwepesi kwenye familia kutusaidia. Maana sisi kama tuliokuwa tunamtegemea katika familia hii, maana wao wa kiume ni kama watatu, yeye ni ambaye aliyokuwa na ufahamu mzuri ambaye anaweza kuwasaidia ni yeye, ndio tulikuwa tunamtegemea sana.
Ameishangaza dunia kwa kujiandalia kaburi, sehemu ambayo atahifadhiwa yeye mwenyewe. Pengine kama ndugu, mlipokeaje mawazo yake hayo ya tofauti kabisa?
Yeye alipokuwa akiliandaa kaburi hili alisema kabla, alisema najiandalia kaburi hili nitakapokuwa nakufa wataniweka hapa. Wakishaniweka hapa, yani likishajengwa hili kaburi, kwa hiyo mimi lazima hapo baadaye watu wanaonikumbuka watakuwa wanakuja wanatoa hela, halafu wananiangalia nilipowekwa.
Ni kitu ambacho sio cha kawaida, unaweza kusema.
Hiki sio kitu cha kawaida, sio wengi wanaoweza kufanya vile. Ila sijui yeye alivyokuwa amewaza kufanya hivyo. Alisema ili hiyo hela atakayokuwa anatoa itakuwa inasaidia familia iliyobakia, watoto wake waendelee.
Viongozi wa chama cha waganga wa tiba asili na tiba mbadala mkoa wa Njombe wamefika na kuungana na familia.
Naitwa Dr. Kifagio Said Lupenza, ni mwenyekiti wa tiba asili na tiba mbadala mkoa wa Njombe. Kwanza tumepokea msiba huu kwa majonzi na kwa mshtuko mkubwa. Mmoja, huyu ndugu Dr. Mwandulami alikuwa mlezi wa chama cha tiba asili mkoa wa Njombe. Yeye alikuwa anasaidia sana wataalamu wa tiba asili mkoa na alikuwa ni mshauri mzuri sana. Kwa kweli wataalamu wa tiba asili wote wanasikitika sana, na napenda kuwatolea taarifa hii kwamba Anthony Mwandulami hayupo tena. Kama mimi ni mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala, mwenyekiti wao, natoa tamko hili leo kwamba hayupo tena na hatutamuona tena. Wote tujumuike kwenye msiba huu kwa kuenzi familia na kwa kumkumbuka mwenzetu.
Mmepata taarifa kwamba atazikwa lini, na kwa kuwa alishajiandalia nyumba yake, maandalizi yakoje?
Tumepata taarifa kwamba Mafundi walikuweko Dar es Salaam na sasa wanakuja kwa ajili ya kuja kuandaa nyumba ya marehemu. Na nyumba ya marehemu kwa maana ya milele ni kwamba taarifa tulilopata kwa ujumla ni kwamba marehemu wanatoka naye Dar es Salaam saa 6 au saa 7 ya leo mchana. Kwa hiyo nahisi wataingia usiku kama Mwenyezi Mungu atawajali wafike salama. Hivyo basi atafika mara moja hapa nyumbani kwake, baada ya hapo atapelekwa Ilembula. Nataka niwaambie wataalamu wa tiba asili na wananchi wote kwa ujumla mkoa wa Njombe, taarifa hizi ni za uhakika kwamba ataenda kuwekwa kwenye mochwari ya hospitali ya Ilembula. Nafikiri sote tutasubiri utaratibu, kisha likisha malizika hilo kaburi, basi kumzika ni siku ya Ijumaa.
Kuna nyadhifa zote ambazo aliwahi kushika ukiachana na hii ya mara ya mwisho ya kuwa mlezi wa chama chenu?
Nataka niseme huyu ndugu kwa kweli katika nyadhifa zingine za serikali sitofahamu, lakini mimi nafahamu katika nyadhifa yetu hizi moja kwa moja kutoka huko awali alikuwa yeye ni mlezi wa chama cha tiba asili mkoa wa Njombe, na alikuwa mshauri mzuri sana. Nitashindwa kusema labda nyadhifa za serikali au nini, nitakuwa basi naiongopea umma, sitafahamu
Si tu kujijengea kaburi kwa maana ya nyumba yake ya milele ya kuhifadhiwa, lakini pia inaonekana alikuwa ni mtu ambaye amesaidia watu wengi. Pengine kwa kumbukumbu zako unakumbuka vipi kwenye utendaji wake wa kazi kama mganga wa tiba asili?
utendaji wake wa kazi kwa ujumla. Kama mimi ni mwenyekiti, kwa sababu nilikuwa bado nawatembelea, kuwakagua, kuwahoji. Alikuwa ni shujaa sana na dawa zake zilikuwa zinafaa kwa watu. Watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali mpaka nchi za nje wanakuja hapa. Hilo nataka niseme kwamba tumepoteza mtaalamu mzito sana na hatutasahau milele, na pengo kubwa limetukuta wataalamu wa tiba, kwa sababu alikuwa anatoa ushauri, dawa hii fanya hiki, dawa hii fanya hiki. Hivyo wengi natumaini wanalielewa hilo, na alikuwa si mchoyo. Popote akuonapo lazima atasema, bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, tutafika.
Wazo lake hili la kuandaa nyumba ya milele tena ya gharama kubwa, wewe unaweza kulizungumziaje?
Wazo lake hili la kuandaa nyumba ya milele, mimi niliwahi kumhoji akiwa hai. Alinijibu kwamba mimi ninatambulika sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Hivyo wanapotaka kuja kuniona au kukumbuka au kusalimia familia yangu, kile kidogo watakachokuwa wamekichukua, basi watamuona mhusika, watakiweka pale ili wake zangu, familia yangu kiweze kuwasaidia, pawe kama ni sehemu ya utalii.
Unadhani hiki ni kitu cha kuigwa kwa jamii na kwa ajili ya vizazi vijavyo?
Hiki ni kitu cha kuigwa kutokana na uwezo uliokuwa nao. Natumaini mwenzetu alibahatika. Tena si kwamba alikuwa anategemea utaalamu wa tiba asili tu, alikuwa ni mkulima mzuri. Kwa hiyo si kwamba labda alikuwa anategemea dawa, hapana, alikuwa ni mkulima mkubwa. Kwa hiyo hela alikuwa anakusanya 200 200 mpaka ilifika kufikia kilele hicho. Natumaini mawazo yake ni makali, wengi wenye uwezo wataiga.
Tabibu Titus Mabula, ni katibu wa tiba asili na tiba mbadala mkoa wa Njombe. Ni waombe tu watabibu wote wa tiba asili katika mkoa wa Njombe na mikoa mingine jirani, kwa sababu marehemu Dr. Anthony Mwandulami alikuwa ni tajiri wa watu, na utajiri wake wa watu aliupata kutokana na huduma yake ya tiba. Na kama tunavyojua tiba inategemeana mtabibu kwa mtabibu. Kuna watabibu wengine kutoka mikoa mbalimbali walikuwa wanafika kwa mzee Mwandulami, na wengine walikuwa wakimhitaji kuweza kujifunza baadhi ya huduma ambazo anazitoa. Kwa ni waombe wote wafike kuweza kumsindikiza mwenzetu ambao kwenye nyumba yake ya milele, ambao kama alivyozungumza mwenyekiti na familia, tunatarajia kumhifadhi Mungu akipenda siku ya Ijumaa, na kama tulivyopata taarifa kwamba mwili utafika leo usiku na utafikia nyumbani, na baada ya hapo utapelekwa hospitali ya Ilembula kwa ajili ya kuhifadhiwa, kazi taratibu zingine zikiendelea. Kwa ni waombe wakazi wote wa mkoa wa Njombe, wadau wote wa tiba asili, viongozi wa mkoa na wengine wote waweze kufika hapa kuweza kuifariji familia hii, pengine na kujumuika na wanakijiji, wanandugu. Msiba huu upo kijiji cha Wangama, hii barabara inayoelekea Makambako, na kama unatokea mikoa ya Iringa, unatokea Mbeya, ni kama unaelekea Njombe, ukishapita Mtwango kuna kijiji kinaitwa Wangama ama Mizani, utaona bango kubwa la kwake limeandikwa Dr. Mwandulami. Ukifika hapa tukiuliza jamii, wengi wanafahamu, watakuleta hapa kwenye msiba ili tuweze kujumuika na mwenzetu, tuweze kumsindikiza kwa amani.
Kwa ufupi tu ulichokiona kuhusiana na nyumba ambayo
Kwa kweli mzee Mwandulami aliweka wazo ambalo ni wazo nadra kuweza kulipata kwa mtu mwingine. Tumezoea tukiona makaburi yakiandaliwa, lakini katika kaburi hili kidogo lina historia yake, ama linaweza likatengeneza historia yake, kwa maana kwamba limeweza kuonekana kwamba ni la ukubwa kiasi hicho na lenye thamani kiasi hicho. Kwa maana hiyo hali hiyo ndio mnayoisema kwamba limeweza kutengeneza historia, kwa sababu ni kaburi kubwa ambalo linajumuisha wakweze watatu pamoja na yeye, ambayo kwa taarifa tu za awali ni kwamba kaburi hili mwili wake utakaushwa na utakuwa sehemu ya utalii, kwa maana kwamba mtu akitaka kuona mwili wake atafika pale mapokezi, huo mwili utasogezwa na mashine kwa maana ya winchi, na mtu ataweza kuona vizuri. Hii ni historia ambayo inaweza ikadumu milele na pengine ikaandikwa, kwa sababu kwa tafiti za haraka haraka tunaweza kusema kwamba sina uhakika kwa nchi zetu za Afrika kama linaweza likapatikana kaburi jingine kubwa kama kiasi hichi ambalo kwa kweli lina historia yake, na mwenyewe ambavyo wakati akiwa hai ameweza kuzungumza na vyombo mbalimbali vya habari na wadau mbalimbali, na hata sisi wenyewe watabibu wenzake tulishakaa naye kuzungumza naye maelezo yake na dhamira yake. Dhamira yake ilikuwa sio kuonesha tu ufahari, dhamira yake ilikuwa ni kuweza kutunza kumbukumbu na kuweza kuona kwamba kuna siku na siku jamii itahitaji kumjua Mwandulami ni nani. Lakini mwisho wa siku ameacha kumbukumbu zake. Na
hapa ndipo nyumbani kwa hayati Anthony Mwandulami, mtu ambaye aliweza kuasisi kitu ambacho hakijazoeleka kwa utamaduni wa Afrika na dunia kwa ujumla. Ama kweli anashangaza wengi kwa kujijengea mwenyewe nyumba yake ya milele maarufu kama kaburi kwa ajili yake yeye na wake zake watatu. Hapa nilipo, mkono wangu wa kulia, eneo hili niko sehemu ya kuingilia au unaweza kusema mapokezi. Unaingia na kutembea mpaka kufikia chumba hiki hapa. Inasemekana itakuwa ni eneo la kiutalii kwa ajili ya watu mbalimbali kufika na kutazama mbunifu huyu au mtaalamu huyu wa tiba za jadi ambaye aliyowaponya wengi maelfu kwa maelfu duniani. Na inasemekana kwamba katika eneo hili kutakuwa na makaburi mengine kwa ajili ya wake zake watatu. Nikiripoti kutoka hapa nyumbani kwa marehemu Anthony Mwandulami, mimi ni Prosper Mfugale